Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuletea somo jingine zuri sana, somo jipya sana ambalo linahusiana na masala mazima ya dua. Katika zama hizi watu wengi sana wamekuwa wakifanyiwa hasad, wamekuwa wakifanyiwa ubaya, wamekuwa wakifanyiwa sihri, wamekuwa wakifanyiwa kila aina ya mabalaa. Washangaika kwa watu wengi sana kufanyiwa tiba, lakini bado. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Qur'ani, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Sasa kwa nini sisi tusimwombe Allah ili atupe? Na leo kwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ameahidi, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah kwenye Sura An-Nashra aya ya mwisho ya pili kutoka mwisho, fa idha faraghata, utakapomaliza kuswali Muhammad, fansabi, omba dua, wa ila rabbika faraghabi, kisha jipendekeze kwa Mola wako unapoomba dua. Omba dua kwa Mola wako hali ya kuwa umejipendekeza Muhammad. Kwa kama Muhammad ambaye ni mtume wetu kaambiwa yeye aombe dua, iweje sisi tusiombe dua? Kwa tusichoke kuomba dua, tusichoke kuomba dua, tusichoke kuomba dua. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa kile tunachostahili na kile tunachomuomba. Kwa watu wengi sana waliofanyiwa hasad, watu wengi sana waliofanyiwa mabalaa, watu wengi sana waliofungwa, basi inshallah soma dua hii mara 70 kila baada ya kipindi cha swala. Hakikisha kila unapomaliza kuswali soma dua hii mara 70. Kama una hasad, kama umefungwa, kama una ubaya wote, basi utaondoka ubaya huo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dua hii ni dua ya kuondosha ubaya, dua ya kuondosha ubaya isome mara 70 kila siku unapomaliza kuswali, kila kipindi cha swala, swala zako tano tuko pamoja. Kwa kila kipindi kimoja mara 70. Kwa hiyo ukipiga 70 mara tano utapata hesabu hiyo hapo. Tuko pamoja? Kwa ili ubaya uondoke ule uliofanyiwa katika mwili wako, ubaya uliofanyiwa katika biashara yako, ubaya uliofanyiwa katika mambo yako, ili uondoke baada ya kufanyiwa, basi hakikisha unasoma dua hii mara 70 kila baada ya kipindi cha swala. Dua inasema hivi: naam, Allahumma nsurni min kulli su'i wal bala'i wa rihi shaitan wal mardatil fujjar. Narudia tena, isome dua hii mara 70. Dua inasema hivi: Allahumma nsurni min kulli su'i wal bala'i wa rihi shaitan wal mardatil fujjar. Narudia tena mara tatu. Isome dua hii mara 70 kila kipindi cha swala, inaondosha ubaya. Inasema Allahumma nsurni min kulli su'i wal bala'i wa rihi shaitan wal mardatil fujjar. Nini tafsiri ya dua hii? Tafsiri yake ni hii: Allahumma, e Mola wangu, nsurni, ninusuru mimi, min kulli su'i, kutokana na kila ubaya, wal balai, na uninusuru kutokana na kila mabalaa, wa rihi shaitan, lakini pia uninusuru kutokana na upepo na misukosuko ya shaitan, wal maradatil fujar, na ubaya niliofanyiwa, niepushe kutokana na hii dua. Ukifanya hivyo mara 70 kila baada ya kipindi sala, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ubaya wowote uliokuwepo katika mwili wako au katika maisha yako, basi utaondoka inshallah. Na kama hujafanyiwa ubaya, ukisoma hii basi utakingwa na mambo mabaya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.